إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, hutuba iliyopita ilielezea msingi wa pili katika misingi ya da'wa salafia almasuma, aljamaa. Waislamu wawe na jamaa moja, wasifarikiane na kuanzisha vikundi vikundi. Sheikh Rabi'u Sunna rahimahullahu ta'ala alafa risala fasamaha jama'atun wahida la jama'at wa siratun wahidun la asharat. Jamaa ni moja tu kwa Waislamu, jamaatun wahida la jamaat wa siratun wahidun la asharat. Leo khutba ya leo inaelezea msingi wa tatu katika misingi muhimu ya da'wa salafia al-ma'suma, as-sam'u wat-ta'a liulati al-umur, kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa nchi. As-sam'u wat-ta'a liulati umuri al-muslimin, kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, viongozi wa nchi wana haki nyingi kwa raia, lakini muhimu katika haki hizo ni kuwasikiliza na kuwatii viongozi hawa muda wa kwamba hawaamrishi maasiya. Kama hawaamrishi maasiya, kumwasi Allah au Mtume sallam, tunawajibika kuwasikiliza na kuwatii ma lam ya'muru bimaasiya, muda wa kwamba hawajaamrisha maasiya. Wakiamrisha maasiya, fala ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Ikiwa kiongozi yoyote ataamrisha maasiya, kumwasi Allah au kumwasi Mtume sallam, sisi wajibu wetu ni kumwasi kiongozi huyo kwa hilo analoliamrisha ambalo ni kumwasi Allah au Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala sallam, innama ta'atu fil ma'ruf. Dalili ya msingi huu, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale watawala wenu, watawala wa mambo yenu katika nyinyi. Wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Hii ndiyo dalili ya msingi huu wa tatu wa da'wa salafia al-ma'suma, Kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa nchi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika khutba yake ya mwisho ya Hajjatul Wadaa, Mtume akasema khutba ndefu, wa fiha usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi, na kuhusieni kumcha Allah na kumsikiliza na kumtii kiongozi, hata kama kiongozi wenu ni mtumwa wa Kihabeshi. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi, hata kama kiongozi wenu ni mtumwa wa Kihabeshi, wajibu wenu ni kumsikiliza na kumtii muda wa kwamba haamrishi maasi. Ndugu zangu Waislamu, Al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, qala rahimahullah, thumma amara bita'atihi wa ta'ati ar-rasul wa dhalik bimtithali amrihima alwajibi walmustahab wajtinabi nawahihima, kumtii Allah na mtume kwa kutekeleza amri zao, amri za lazima na amri za sunna, na kujiepusha na makatazo yao. Kila aliloliamrisha Allah tunatakiwa tulitekeleze, na kila alilolikataza Allah tunatakiwa tujiepushe nalo. Wa hakadha an-nabii sallam, kila aliloliamrisha mtume wajibu wetu ni kulitekeleza, na kila alilolikataza mtume wajibu wetu ni kujiepusha nalo. Kisha akasema rahimahullah, wa amara bitaati ulati al-umur, kisha Allah akaamrisha kuwatii viongozi. Qal wa hum awliyau ala nnas, wale watawala wa watu, min al-umara wal hukama wal muftin, maamiri viongozi na maulamaa wenye kutoa fatwa wanaingia katika ulul amri. Katika wa ulil amri minkum wanaingia kwa mwanzo kabisa maulamaa, kisha ndio viongozi, kwa sababu viongozi wa nchi wanachukua hukumu kutokana na maulamaa. Idhan wa ulil amri minkum wanaingia maulamaa kwanza, kisha ndio hawa viongozi. Idhan thumma amara bitaati ulati al-umur, kisha Allah akaamrisha watu wawatii viongozi, akawaelezea ni kina nani. Qal wa hum awliya'u 'ala an-nas min al-umara wal hukama wal muftin. Kisha akasema rahimahullah, fa innahu la yastaqimu lin-nasi amru dinihim wa dunyahum illa bita'atihim wal-iqtida'i bihim, kwa sababu mambo ya dini ya Allah, dini ya watu haitalingana sawa, haitasimama na kufanikiwa isipokuwa kwa kuwatii hawa viongozi na kuwafuata. Fa innahu la yastaqimu ala nnas amru dinihim wa dunyahum illa bita'atihim waliqtida'i bihim. Mambo ya watu, mambo ya dini na mambo ya dunia hayawezi yakawa sawa na kufanikiwa isipokuwa kwa kuwatii viongozi na kuwafuata viongozi. Kisha akasema walakin alla ya'muru bima'siyah, lakin bisharti alla ya'muru bima'siyati Allah, lakini sharti viongozi hawa wasiamrishe maasi ya Allah. Wakiamrisha maasi, fa in amaru bidhalik fala ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Viongozi wakiamrisha kumwasi Allah au Mtume sallam, hakuna kumtii kiumbe na huku unamuasi muumbaji Allah tabaraka wa taala. Lakini kama hawaamrishi maasi, wajibu wetu ni kuwasikiliza na kuwatii viongozi vyovyote walivyo, vyovyote walivyo, awe ni Muislamu awe si Muislamu, awe ni mtumwa, madam ni kiongozi, wajibu wetu ni kumsikiliza na kumtii. Fi sahihain عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وآله وسلم من يطع الأمير فقد أطاعني ومن يعص الأمير فقد عصاني. من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني faqad asa Allah wa man yuti' al-amira faqad ata'ani wa man ya'si al-amira faqad asani. Mtume anasema الحديث في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه man ata'ani faqad ata'a Allah, atakayenitii mimi ndio amemtii Allah. Wa man asani faqad asa Allah, na atakayeniasi mimi ndio amemwasi Allah. Wa man yuti'il amira faqad ata'ani, anayemtii kiongozi ndio amenitii mimi. Wa man ya'si al-amira faqad asani, anayemwasi kiongozi ameniasi mimi. Idhan kuonesha ta'atullah wa rasuli fi sam'i wa ta'a liulati al-umur, kumtii Allah na mtume wake ni kwa kuwatii hawa viongozi wa nchi muda wa kwamba hawaamrishi maasiya. Lakini wakiamrisha maasiya hapo hakuna kuwatii, tunawaasi viongozi ikiwa wataamrisha maasiya. Ndugu zangu Waislamu, kuna maslahi mengi, kuna masalih mengi na manufaa mengi katika kuwasikiliza na kuwatii hawa viongozi, kwa sababu usalama wa nchi, usalama wa raia, usalama wa watu umeshikiliwa baada ya Allah, kisha hawa viongozi wanashikilia usalama wa watu, usalama wa mali za watu, ni wao viongozi. Kama hakuna viongozi, hakuna serikali, hakuna askari, ingekuwa mwenye nguvu mpishe. Watu wananyang'anyana ovyo, watu wanauana ovyo. Lakini baada ya Allah, kisha ni hawa wafalme, hawa viongozi ambao wanashikilia usalama wa mtu, usalama wa raia na usalama wa mali zao. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu Abdullah ibn Mubarak Al-Hanzali rahimahullah, qala wa kam yadfa'u Allahu bis-sultani madhlamatan fi dinina rahmatan minhu wa dunyana laula al-khalifatu lam ta'man lana subulu wa kana adhafuna aqwa wa kana adhafuna nahban liaqwana wa kana adhafuna nahban liaqwana. Anasema wa kam yadfa'u Allahu bis-sultani madhlama, mara ngapi Allah anazuia dhulma kupitia kwa hawa viongozi. Wa kam yadfa'u Allahu bis-sultani madhlama fi dinina, katika dini yetu, rahmatan minhu wa dunyana, pia katika dunia yetu kwa huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala anazuia dhulma kupitia kwa hawa viongozi. Laula al-khalifatu lam ta'man lana subulu, lau si makhalifa, lau si viongozi, njia zisingekuwa na amani, tusingekuwa na amani kwenda misikitini alfajiri, adhana zisingeadhiniwa. Laula alkhalifatu lam ta'man lana subulu wa kana adhafuna nahban liaqwana, angekuwa dhaifu katika sisi ananyang'anywa na mtu aliye nguvu katika sisi, lakini kuna serikali, kuna viongozi, kuna askari wanalinda usalama wa raia. La dina illa bijamaa wala jamaata illa biimama wala imama illa bisam'in wa ta'a. Wanasema salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, hakuna dini isipokuwa kwa jamaa moja. La dina illa bijamaa wala jamaata illa biimama, wala hakuna jamaa moja isipokuwa kwa uongozi. Wala imamata illa bisam'in wa ta'a, wala hakuna uongozi isipokuwa kwa kumsikiliza na kumtii kiongozi. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema as-sam'u wat-ta'a liulati al-muslimin fiha sa'adatu dunya, kuwasikiliza na kuwatii viongozi kuna furaha ya duniani. Kadhalik yaqulu wa fiha tantadhimu masalihu almuslimin fi maashihim, kupitia kwa viongozi masalih na manufaa ya Waislamu yanapangika kupitia kwa hawa viongozi. Wabiha yasta'inun ala idhari dinihim kadhalik wa ta'ati rabbihim, kupitia kwa viongozi Waislamu wanapata msaada kudhihirisha dini yao, pia kumtii Mola wao. Ndugu zangu Waislamu, adhana zinaadhiniwa saa 10, watu wanasali qiyamu layl saa 9, wengine misikiti inatoa maspika ya nje. Hakuna anayenyanyaswa katika Uislamu.
Viongozi wako kimya, walillahi alhamd. Viongozi wote wako kimya, wanawaachia Waislamu uhuru wao wa kuabudu siku yoyote wakati wowote. Tunataka nini zaidi ya hivyo? Tunataka haki gani Waislamu zaidi ya haki hiyo ya uhuru wa ibada? Al-Hasan al-Basri min kibari tabi'in yaqul wallahi wallahi la yastaqimu dinu almuslimin illa biulati al-umur, haitakuwa sawa dini ya Waislamu isipokuwa kupitia kwa hao viongozi. Wa injaru wa dhalamu, hata kama wakidhulumu. Wa injaru wa dhalamu, hata kama wakidhulumu, lakini kuna maslahi mengi kwa Waislamu. Kisha akasema wallahi lama yuslihu Allahu, wallahi lama yuslihu Allahu bihim aktharu mimma yufsidun, mambo ambayo Allah anayafanikisha kwa Waislamu kupitia kwa viongozi ni mengi kuliko mambo wanaofanya ufisadi viongozi hawa. Wa injaru wa dhalamu. Mtume sallam anamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman katika hadithi ndefu, akhira anamwambia tasma'u wa tuti'u lil amir wa in daraba dhahrak wa akhadha malak, msikilize na umtii kiongozi hata akichukua mali yako, hata akikubia. Wa in daraba dhahrak wa akhadha malak, hata akikupiga wewe mgongo wako au akichukua mali yako, fasma wa ati, msikilize na umtii kiongozi, hata kama ni mwizi, hata kama ni dhalim, wajibu wetu ni kumsikiliza na kumtii. Atakwenda ona kwa Allah kama anadhulumu. Huu ndio wajibu wa Waislamu, ndugu zangu. Hii ndiyo manhaj sahihi, hii ndiyo manhaj aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala. Aya na hadithi tumezisoma, na kama mara nyingi ninavyosoma, mara nyingi ninasoma aya moja na hadithi moja, kisha nasema talibul haqqi yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil. Anayetaka haki dalili moja tu inamtosha, lakini jitu la bid'a dalili 1000 hazimtoshi. Idhan hadha huwa almanhaju alilahi, hii ndiyo manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh al-Islam rahimahullah yaqul as-sabru ala jawri al-a'imma aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa. Kusubiri dhulma za viongozi ni msingi katika misingi ya ahli sunna wal jamaa. Waislamu wawe na subra. As-sabru inda jawri al-a'imma aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa. Kusubiri kwa dhulma za viongozi wa nchi ni msingi katika misingi ya ahli sunna wal jamaa. Hakuna kutoka katika taa yake, hakuna kumwasi kiongozi yoyote wala kusema maneno mabaya yoyote kwa kiongozi yoyote. Ndugu zangu Waislamu, ni haramu, ni haramu kumkashifu kiongozi wa nchi hii au wa nchi nyingine yoyote. Ahlus Sunna wal Jamaa wanakataa jambo hilo la kumkashifu kiongozi na kumlani kiongozi na kumtusi kiongozi. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa swali linasema, hal min manhaji ahli sunnati wal jamaa naqdu wulati al-umur min fawqi al-manabir? Je, ni katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa kuwakosoa viongozi na kuwakashifu viongozi juu ya mimbar? Ni katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa? Sheikh bin Baz rahimahullah faajab qal laysa min manhaji ahli sunnati wal jamaa at-tashhiru bi'uyubi al-wulah wa dhikru dhalika fil manabir. Si katika manhaji ya sunna wal jamaa kutangaza aibu za viongozi na kutajwa hayo katika mimbar, si katika manhaji ya sunna wal jamaa. Ukimwona khatib yuko juu ya mimbar anakashifu kiongozi yoyote wa nchi yoyote, ujue huyo ni khariji, yuko katika madhhabi ya khawarij, hafai kiongozi huyo, imamu huyo, khatibu huyo hafai. As-sabru ala jawri al-a'imma aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa. Sheikh bin Baz rahimahullah akimalizia kauli yake qal lianna dhalika yufdi ila al-fawda wa adami as-sam'i wal ta'a bil ma'ruf. Hilo la kumkashifu na kumtukana kiongozi linasababisha fujo, linasababisha kutosikilizwa kiongozi na kutotiiwa. Wale wanaotoka kwa silaha dhidi ya viongozi wakawaasi viongozi wao wakatoka na silaha kwa ajili ya kufanya mapinduzi, hawa ni makhawarij, wanatakiwa wapigwe vita. Uislamu hausemi hivyo kabisa, Uislamu hausemi kabisa hivyo.
Na ndugu zangu Waislamu, kutoka katika taa ya viongozi na kuasi viongozi kunaanzia maneno, kashfa, matusi kwa viongozi kwa ajili ya kuhamasisha watu wamuasi kiongozi. Maneno hayo pia ni haramu, maneno machafu, maneno mabaya, kuwakashifu viongozi ni haramu. Muislamu anatakiwa afanye subra, anyamaze, afunge mdomo wake dhidi ya viongozi hawa. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.